Nabii alikuwa ameingia katika nyumba ya Eli, akamwambia Eli, nilisema ukoo wa Haruni, lakini sasa watoto wako wananichezea, na wewe Eli hauwaambii chochote, unawaacha. Eli akaamka, akaanza kuambia watoto wake, akaanza kuambia watoto wake. Watoto wake walikuwa na kiburi kama watoto wa siku hizi. Akawaambia, hawakusikia. Samueli alipoenda akaongeleshwa na Mungu, Eli akaja akamwambia, amekwambiaje? Niambie tu. Akamwambia Eli akasema, wacha Bwana atende vile anaona ni vema. Nimejaribu hizi takataka zimekataa. Unajua, sijui ni kwa nini yule mzee alisema, sijui ni kwa nini alilaani ile siku alizaliwa, sijui. Sijui ni nini huyu mzee alijuta. Nasikia roho yangu iko na vidonda, nasikia maumivu, maana wale watu wanalia huko, ukiona vile wanatupanishwa, ukiona vile wanakufa, ukiona vile wanalia wakitafuta msaada, na watu wote wameenda, watu wote wamegeuka, wale ambao wanaweza kuwasaidia wamegeuka, wameenda, na watu wanakufa. Namba ya kifo imeongezeka, namba ya kifo imeongezeka, raha ya dunia imeongezeka, watu wamegeuka, wamemwacha Jehova, wamemwacha, wamemwacha, naye Jehova amewaacha. Nabii akamwambia, nilikuwa nimesema lakini sasa nimebadilisha. Nilikuwa nimesema lakini sasa nimebadilisha. Kunaye mtu anaweza akabisha mlango tena akamwambia Jehova, my Lord, give me one chance this 2023. Zile hospitali ziko zimejaa watu kuliko hii kanisa. Wale watu wako gerezani, wale watu wako gereza za kiroho, unamuona akitembea lakini ndani already amekufa. Kuna watu Mungu anaita, kuna watu Mungu anaita katikati yenyu. Ni vile Bwana hakunielezea ni nani. Ningekodisha ndege niende kwake, ningekodisha gari niende mwambie, my dear brother, wewe ndio unaitwa fulani, this is your envelope. Oh God. Unajua si mbali na hapo ulipo, ni uamuzi wa roho yako tu. The less Bwana atahandle. Uamuzi tu wa roho yako. Eli alijaribu kabisa kuwaonya na kuwaambia, hii tabia muache. Sasa namba ya vijana imepungua, na hata wale wako wanatembea already wako na judgment, wamekwisha hukumiwa kufa. Sasa ni mtu atoke tu. Kuna mtu Mungu anaongelesha, haijalishi kule umefanya na vile umepitia. Ilikuwa siku moja kama leo 1989, I was in prison.
Na huyu mtu alikuwa anaongea, nilimsikiliza, nikamsikiliza, akaongea. Oh God, kumbe alikuwa anaongelesha roho yangu. Akasema kuna mtu Mungu anaita hapa. Nilikuwa nimejaribu waganga, nilikuwa nimejaribu kila kitu. Huyu mtu akasema huyu mtu yuko hapa. Nikainua mkono wangu nikaenda pale. Oh God. Bwana, si unijalie nipate mtu. Akaenda akaniombea, kaniambia God will bless you and God will use you. Oh, I will remember that all days of my life. I can't forget that. Akaniombea na ninaona uso wake machozi ikimtoka, ni kama alipangusa machozi, sababu ni kama alisikia ile mzigo alikuwa nayo imetoka.
While still there, he accepted Jesus Christ as his personal savior.
Oh God. Jesus. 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 Oh God. Remember, Lord, remember. Oh God. Oh God. Oh God. Unaweza kuwa umeolewa na bwana yako.